Nguvu ya rehema za Mungu katika maisha yako. Amen. Amen. Na mimi natamani tupate nafasi ya kwenda kuomba tena kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, kama nilivyokuambia jana kwamba natamani leo tuombe rehema za Mungu. Kanisa, haleluya. Tuombe rehema za Mungu kwa sababu najua faida zake katika maisha yetu. Angalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 na kuanzia ule mstari wa 23. Anasema hivi, Mathayo 28 na ule mstari wa 23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Hebu sema 10,000. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipe ile deni. Ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka. Hebu sema akaanguka. Sema tena akaanguka. Anasema basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia akamfungua. Hebu sema akamfungua. Anasema akamfungua akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100. Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Hebu sema uliponisihi. Rudia tena, sema uliponisihi. Anasema, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Kanisa, haleluya. Natamani tupate nafasi tukaombe rehema za Mungu katika maeneo ambayo kiujumla katika maisha yako wewe ni shahidi ya kwamba kama ni makosa umeyafanya, kama ni kustahili hukumu ya adhabu, kiukweli umestahili. Mama mmoja akanifuata, mtu mmoja, iwache nizungumze jambo hili. Kama ni kutendewa mabaya, inawezekana kabisa umestahili kutendewa kwa sababu ya aina ya makosa ambayo wewe mwenyewe binafsi ni shahidi. Tujifunze kwa yule mwizi pale msalabani, mmoja wapo waliokuwa wamepandishwa msalabani, wezi wawili pale. Yule mmoja akamwambia mwenzake, haya yanayotupata sisi tumestahili kutendewa, lakini huyu mtakatifu wa Bwana huyu hakustahili lolote.
Unajua kuna mambo ambayo unaweza ukafanyiwa ukaona kabisa mimi nimestahili kutendewa haya, yani sijaonewa. Yani kama ni kukosa hela, yani kwa namna tunavyojifahamu sisi, unaona kabisa ni nani alishatoboa kwenye familia, yani hiki nachokipambania nitoboe. Unaona kabisa kwenye familia hakuna mwenye historia ya kutoboa na kuvuka kwenye hiyo njia ambayo wewe unatamani kuipita. Kanisa, haleluya. Yaani kuna viwango unatamani kuviendea, lakini ukigeuka nyuma ukamwangalia babu yake babu yako, babu yake baba, baba yako, unaona kabisa hakuna mtu ambaye alishatoboa hapo. Kanisa, haleluya. Lakini wewe unapambana kupita mahali ambako wenzako hawakupita. Unapambana kutafuna mfupa ambao uliwashinda wenye uwezo kuliko wewe waliokutangulia. Ukishaona namna hiyo, ujue kwa hakika kitakachoweza kukuvusha hapo ni rehema za Mungu tu. Kanisa, haleluya. Ni rehema za Mungu peke yake ndizo ambazo zinaweza zikakupa usichostahili zikakustahilisha. Ni rehema za Mungu peke yake ambazo zinaweza kukutoa hapo chini mavumbini ulikostahili, na hizo rehema zikakupandisha zikakuweka juu ya meza mpaka watu wakafika mahali wakashangaa, huyu mtu tunajua staili yake ni pale chini, amefika fikaje hapa? Mbona kwenye familia yake hatujaona aliyefika hapa? Nani aliyemweka hapa mezani? Nani aliyemketisha pamoja na wakuu kwa namna hii? Nani aliyemketisha? Mbona huyu hakustahili? Rehema za Mungu peke yake ndizo ambazo zinaweza kukupa kitu ambacho hata kama ungekuwa na degree na masters na CPA visingeweza kukupa katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Rehema za Mungu zinaweza kukupa vile ambavyo wanadamu hawawezi wakakupa. Rehema za Mungu zinaweza zikakupa vile ambavyo CPA haiwezi ikakupa, degree masters haiwezi ikakupa. Rehema za Mungu zinaweza zikakupa. Kwa nini? Kwa sababu rehema za Mungu hazikai kikao na mwanadamu kwa ajili ya kujadili maisha yako katika jina la Yesu. Ila rehema za Mungu zikishaamua huko mbinguni hazikai tena na mwenye mwili kwenye hii dunia. Zenyewe zikifungua hakuna wezaye kufunga katika jina la Yesu. Zenyewe zikiinua hakuna wezaye kushusha katika jina la Yesu. Na sababu za rehema za Mungu kuyafanya yote katika maisha yako zina nguvu kuliko sababu za wachawi, za waganga, za mizimu, za ukoo. Wanaweza wakasema amestahili kuwa hapo chini. Rehema za Mungu zikaamua ya kwamba huyu hatabaki hapo chini. Kanisa, haleluya. Natamani mimi sijaja hapo kukwambia tuombe rehema za Mungu kwa sababu hauna buku ya vitafunio asubuhi. Wapendwa, haleluya. Yaani natamani tuombe rehema za Mungu juu ya mambo makubwa, juu ya vitu vikubwa. Hebu sema issue. Sio habari 2000, 3000, milioni 1, no. Kuna vitu hatujatoboa, kuna vitu hatujafanya, kuna mahali hatujakanyaga, mpendwa kanisa, haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anataka vifanyike huku duniani kupitia maisha yako. Kanisa, acha nikwambie, kwenye hii madhabahu walioupindua ulimwengu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hawakuwa na mwili mkubwa kama tembo. Kanisa, haleluya. Lakini walijaa rehema za Mungu, na Yule kahaba zilifanya mambo ambayo mpaka wapelelezi, hebu sema wapelelezi, wale wapelelezi wa Yoshua wanaambiwa hakuna kwenda kwa nyumba ya mtu mwingine isipokuwa ya yule Rahabu kahaba. Yaani pamoja na ukahaba wake, lakini rehema za Mungu ziliweka makao kwenye ile nyumba. Kanisa, haleluya. Ngoja nikuambie, pamoja na madhaifu yako, rehema za Bwana ziweke makao juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Pigia Bwana makofi, haleluya. Pamoja na kipengele, hebu sema kipengele. Pamoja na kipengele chako ulichonacho nisichokijua, lakini Mungu wako anakijua, lakini rehema zake ziachiliwe juu yako katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi, haleluya. Na rehema za Mungu zikikaa juu yako, zenyewe zitafanya kwa viwango ambavyo zitakushangaza wewe na wote wenye mwili katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Hatujaja mahali hapa kushangaza watu. Tumekuja mahali hapa kutafuta rehema zenye uwezo wa kunishangaza mimi na kushangaza wengine katika jina la Yesu. Kwa hiyo niko mahali hapa sio tu kutafuta kukuhudumia, no, niko mahali hapa kumtafuta Bwana ambaye atapatikana kwangu na kwako, na akipatikana kuna kitu Bwana atafanya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Sasa angalia, huyu jamaa alikuwa anadaiwa talanta kibao. Sema talanta kibao. Alikuwa anadaiwa talanta kibao, mpendwa. Biblia inasema alipokuwa hana cha kulipa, akaanguka miguuni pa bwana wake akamsihi. Na alipomsihi, angalia kilichotokea. Akamhurumia, akamsamehe talanta zote. Sema nguvu ya rehema. Sema nguvu ya rehema. Rehema za Mungu zinaweza zikakuachilia kutoka kwenye mikono ya kifungo ambacho kiukweli ulistahili adhabu hiyo na ulistahili kifungo hicho. Rehema za Mungu zinaweza zikakuachilia kutoka kwenye mauti iliyokuhusu wewe, kutoka kwenye mauti iliyokuhusu, ukashangaa umefunguliwa kutoka kwenye mauti na kurudishwa tena uraiani mahali ambako usingetegemea. Rehema za Mungu zina uwezo wa kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya katika maisha yako. Rehema za Mungu. Rehema za Mungu zilimtoa yule niliyekuambia Mgerasi jana, zilimtoa kwenye maisha ya makaburini, kwenye maisha kutokuoga, kwenye maisha kutembea kama alivyozaliwa, yalikuwa ni maisha yake, kwenye maisha ya utupu. Rehema za Mungu zikamtoa kwenye aina ile ya maisha aliyokuwa nayo, ikamleta kwenye aina ya maisha ambayo hakuna mwenye mwili duniani alitegemea ya kwamba kuna siku huyu jamaa angebadilika maisha yake yakawa bora katikati ya jamii. Wewe unapita mahali gani? Unapita kwenye misiba gani? Unapita kwenye maumivu gani? Unapita kwenye changamoto gani? Unapita kwenye milima gani? Unapita chini ya uvuli wa bonde la mauti la rangi gani, la design gani? Asiloliweza Bwana wangu Mungu aliye hai, aliyekuleta jioni ya leo kwenye hii madhabahu. Ni mahali gani mama unapita? Ni mahali gani baba unapita? Ni kitu gani ambacho umekutana nacho unasema kwa ajili ya hiki sioni kuendelea tena? Acha nikwambie, kwenye hii madhabahu kuna tumaini kwa mtu uliokatwa. Hata kama ulikata biashara yako, iko tumaini tena Kwa nguvu ya rehema za Mungu aliye hai. Yesu akamwambia yule jamaa, ukienda kwa ndugu zako kawaambie mambo mawili yatengeneze mahubiri kwako. Jambo la kwanza, waeleze mambo Mungu aliyokutendea. Jambo la pili, waambie jinsi Mungu alivyokurehemu. Jinsi Mungu alivyokurehemu. Jinsi Mungu alivyokurehemu. Hivi Mungu akikurehemu, unajua kurehemiwa na Mungu? Kama tu huyu mwanadamu kwa mwanadamu alimrehemu akamsamehe talanta zote alizokuwa nazo. Hivi unajua Mungu akikurehemu anaweza akapindua historia ya ukoo wako, ya maisha yako, akapindua kila kitu. Mungu akikurehemu aweza kutoa kilicho chema kwenye hiyo familia yako ambayo wameikatia tamaa, na we mwenyewe umeikatia tamaa ya kwamba madaktari, maprofesa, sijui watu wakubwa hawawezi wakatoka hapa, lakini kwa nguvu ya rehema za Bwana kuna majina yataletwa kwenye familia yako na kizazi chako. Ni kweli kabisa haujamaliza form 4, lakini kwa nguvu ya rehema za Bwana atakuletea madaktari, atakuletea maprofesa, atakuletea maprofesa, atakuletea wataalamu wakubwa ambao wataleta mapinduzi kwenye familia yako katika jina la Yesu. Kwa mikono hiyo hiyo iliyokopa kwenye kikoba, kwa mikono hiyo hiyo iliyokopa kwenye kikoba ukafanya biashara na ikafa, Bwana atatoa kwenye hiyo mikono kitu kikubwa ambacho kitaachilia misaada kwa watu ambao haukutegemea katika maisha yako. Ni kweli unaona mikono yako ni dhaifu, lakini kwa nguvu ya rehema za Bwana ataitumia hiyo mikono, atafanya mambo ambayo dunia itashangaa na jamii itashangaa na watu watashangaa ya kwamba jamani, jamani, ile mikono ambayo ilikuwa inauza karanga, inafanya biashara ndogo ndogo, inakopa kwenye kikoba, ile miguu ya yule mama inayotembea pekupeku, acha nikuambie, kwa nguvu ya rehema za Bwana, kwa nguvu ya rehema za Bwana atakutolea maji hata kwenye mwamba, hata mwamba utaamriwa kwa ajili ya rehema za Bwana juu ya maisha yako, huo mwamba utoe maji. Nakwambia kwenye hii madhabahu haujawahi kuona mwamba ukitoa maji, lakini nakuambia kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya rehema tu. Unajua jabali, mimi sijui kama unajua maana ya mwamba na jabali. Mwamba ni zaidi ya jiwe. Mwamba ni jiwe gumu. Jiwe gumu, mwamba ni jiwe gumu. Mungu anamiliki mabonde yote, mabonde yote Mungu anamiliki ni ya kwake. Milima yote Mungu anamiliki ni ya kwake. Lakini kwa nini alimwelekeza Musa aende kwenye mwamba, kwenye jabali akapige litoe? Kwa nini asingewaambia Musa, Musa, hebu nendeni kwenye bonde fulani, kuna vichemchemi viko pale, nitavizidisha hivyo vichemchemi? Kwa nini aliwaambia nendeni kwenye jabali? Ili wapate kujua yeye sio Mungu wa kawaida katika maisha yao, kwa jina la Yesu. Hata mazingira magumu, kwa nguvu ya rehema za Bwana yaweza kukupa kitu chema katika jina la Yesu. Hata jabali laweza kukupa kitu chema. Narudia tena, hata jabali, sema hata jabali.
Beba sadaka yako. Oh, kesho tutaomba, kesho tutaomba. Leo tunaomba na kesho tunaomba. Natamani hizi siku zilizobakia ziwe ni siku za maombi. Na maombi yetu ni kuomba rehema, kuomba rehema za Bwana katika maisha yetu. Rehema za Bwana, rehema za Bwana. Ni kweli kuna vitu ambavyo ukijiangalia unajiona hujastahili, lakini rehema za Mungu hebu zifanye kitu. Rehema za Mungu tu ziingilie kati. Beba sadaka yako, simama tukaombe hapa kwenye madhabahu. Jitahidi kesho kuwahi mapema ili nisimame mapema, maana kesho natamani saa 1 kasoro tuwe tumetoka huko ndani. 1 kasoro tumeshatoka huko ndani, na kesho natamani tuombe kama nilivyokuambia. Na mimi huku moyoni bado najisikia sijaomba, yaani kuna mahali sijatoboa kwenye eneo la kuomba. Natamani kuomba, yaani hapa ndo mahali pa kuanguka, kwenye miguu ya Mungu wetu, kwenye madhabahu ya Mungu wetu. Tukianguka hapa tukagaragara hapa, nani ajuae? Umekuja ukiwa unastahili kuchinjwa na kuangamizwa kutokea kwenye njia uliojia, lakini ukitoka kwenye haya malango, rehema za Bwana zitaambatana pamoja nawe, huruma za Bwana zitaambatana pamoja nawe, nawe utaenda kuhadithia jinsi Mungu alivyokurehemu. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa mioyo yetu. Baba, watoto wako na watumishi wako wa kike na wa kiume, Baba, tumeingia kwenye hii madhabahu yako kama yule mwenye dhambi, e Bwana, yule mtoza ushuru alivyoingia kwenye nyumba yako, e Bwana, akaona hata kusogea kule mbele hastahili kabisa kusogea kule mbele, e Bwana. Alikaa kule nyuma akapiga piga kifua chake akasema, e Bwana, uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. E Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, neno lako e Bwana linatuambia ya kwamba aliteremka akishuka akishika njia ya kwenda nyumbani kwake akiwa amehurumiwa na kusamehewa, e Bwana wa Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, watoto wako na watumishi wako e Bwana, tumekuja kwenye hii madhabahu yako Baba, tukijua ya kwamba tumekuja tukiwa tunastahili kabisa e Bwana Baba, kuchinjwa na kupotezwa na kuangamizwa kabisa. Hata umaskini tulio nao tunakiri ya kwamba tumestahili e Bwana, kwenye vifungo vya umaskini ambavyo Baba tumekuja navyo siku ya leo kwenye hii madhabahu yako jioni ya leo Baba, tulikotoka tumekuja na mambo magumu ambayo yamekuwa yakiambatana pamoja nasi. Tumekuja e Bwana mabwana na maneno mabaya tuliyotamkiwa. Tumekuja e Bwana na mambo mabaya tuliyoyafanya e Mungu wa rehema katika maisha yetu. E Mungu, wanawake na wanaume, wakubwa na wadogo tulioko mahali hapa katika madhabahu yako e Bwana Baba, kila moja moja amekuja mahali.
Tunaomba kwa neema yako na rehema zako. Kabidhi sadaka yako kwa Bwana. Kabidhi maisha yako na familia yako kwa Bwana. Jikabidhi mikononi mwa rehema za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunajikabidhi katika damu ya Yesu, mikononi mwa rehema zako e Bwana, mikononi mwa huruma zako e Bwana, mikononi mwa rehema zako tunawakabidhi watoto wetu na vizazi vyetu e Bwana, na hatima zetu e Mungu wa rehema. Baba, ziamuliwe kwa nguvu ya rehema zako. Wenzetu walioko ulimwenguni mote wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, tunawakabidhi mikononi mwa rehema zako e Bwana. Baba, tunaomba neema ya kwako ikapate kuwa pamoja nao. Baba, tunaomba mkono wako ukapate kuwa pamoja nao. Baba, tunaomba nguvu zako zikapate kuwa pamoja nao. Baba, tunaomba ukapate kuwaachilia katika maeneo magumu wanayopitia katika maisha yao. Baba, tunaomba ukapate kuwaachilia katika vifungo vya magonjwa ambavyo e Bwana vimewafunga. Baba, ukapate kuachilia katika vifungo vya madeni na vifungo e Bwana vya ufukara na umaskini na mabaya yote na laana mbalimbali ambazo e Bwana zimewakalia. Baba, kwa nguvu ya rehema za kwako, tunaomba rehema za kwako zikapate kuwatuokoa, zikapate kuwaokoa na mabaya yote. Kwa nguvu ya rehema za kwako e Bwana, milango na malango ikafunguliwe. Kwa nguvu ya rehema za kwako e Bwana, hata majabali e Bwana yakatoe baraka na kuachilia mema katika maisha yao. Kwa nguvu ya rehema zako e Bwana, yakafanyike yale ambayo kibinadamu yameshindikana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Takabali dhabihu na sadaka na matoleo tunazokutolea e Bwana katika madhabahu yako. Mungu, ninaomba e Bwana, kama yule mtoza ushuru aliyeanguka kwenye madhabahu yako akaomba rehema kwako e Bwana, neno lako e Mungu wa rehema likamwachilia na rehema zako e Bwana zikamwachilia, akateremka akienda nyumbani kwake e Bwana Baba akiwa na amani. Nami naomba katika jina la Yesu, kama ulivyotupa neema ya kupandia e Bwana Baba mlima huu mtakatifu, tunapoteremka kwenye huu mlima mtakatifu e Bwana, kwenda majumbani mwetu na kwenye biashara na kwenye kazi na kwenye familia, Mungu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, tuenende kwa nguvu ya rehema za Bwana, tuenende kwenye biashara kwa nguvu ya rehema za Bwana, tuenende kwenye ndoa zetu kwa nguvu ya rehema za Bwana, tuenende kwenye kazi za mikono yetu kwa nguvu ya rehema za Bwana, tuenende e Bwana kwa nguvu ya rehema za Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uliye Baba yetu na uliye Mungu wetu, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje e Bwana, uweke makao e Bwana ya neema na rehema Baba juu ya wote wenye mwili, na utukufu wako kaonekane katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na wote tuseme amen. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumcha. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili uingiapo na utokapo. Afadhili kazi zote za mikono yako, afadhili maisha yako, awafadhili watoto wako walioko mbali na waliopo karibu. Azifadhili hatua zako zitoke, ukitoka huna kitu. Fadhili za Bwana na rehema za Bwana zikurudishe sawasawa na neema ya Bwana na neno la Mungu ukiwa umejaa. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika maeneo mbalimbali ambayo umekosa amani. Upate amani kwenye biashara, upate amani kwenye ndoa yako, upate amani kwenye familia yako, upate amani na kibali cha Bwana kikiambatana pamoja nawe, na mbingu za mbingu za Bwana zikufadhili na kukuatamia na ziwe wazi kwa ajili yako. Baraka hizi naziachilia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi. Karibu kwa ajili ya kutoa sadaka na Mungu.